Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Treni za umeme, reli ya kisasa ya standard gauge ndiyo kitu kipya ambacho Tanzania inaenda kupokea. Wakati ramani unayoweza kuona inaonyesha reli za zamani zilivyokuwa zikipita, ya Tazara na ya kati ya Uhuru, lakini sasa kinajengwa treni za umeme ziweze kutumika Tanzania. Inajengwa reli ya kisasa standard gauge railway ambayo pia itawekwa nguzo za umeme pembeni ili kuhakikisha kwamba treni za umeme zinasakata na kusafirisha abiria na mizigo kati ya Dar es Salaam mpaka Morogoro na mpaka Singida na mpaka Tabora, kisha kuelekea Mwanza na Kigoma na Geita. Plani ni kwamba mikoa mingi zaidi ya Tanzania ipate huduma hiyo. Katika kulifikia hilo, mradi wa wenye thamani ya zaidi ya shilingi za Kitanzania trilioni 3.4 unatumika. Fezi ya kwanza ikiwa ni kati ya Dar es Salaam na Morogoro, lakini fezi ya pili ikiwa ni kati ya Morogoro na Makutupora Singida. Na wakati huo plani ikiwa ni baada ya hapo fezi ya tatu itaendelea Singida mpaka Isaka, na kisha Isaka itagawanyika kuelekea Mwanza na kuelekea Kigoma. Hivyo ndivyo itakavyokuwa network ya SGR Tanzania. Hiyo itaifanya Tanzania kuwa nchi pekee baada ya Afrika Kusini kumiliki treni za umeme katika ukanda wa SADC. Na hiyo itaifanya pia kuwa nchi kati ya nchi sita pekee Afrika nzima zenye zinamiliki treni za umeme. Hiki ni kituo cha abiria cha Soga, Soga Passenger Station. Kituo cha abiria kiko kama hivyo, kitakuwa na njia mbili kuhakikisha kwamba treni zinaweza kupishana katika kituo hicho. Wakati huo huo, kila kituo cha abiria kitakuwa na sehemu ya hoteli, sehemu ya parking, sehemu za vyoo huduma, sehemu za migahawa za kupata vyakula, lakini pia sehemu ambazo unaweza kupakia na kushusha abiria mizigo, lakini pia sehemu za matengenezo na maegesho ya treni na vichwa vyake. Wakati huo huo, vituo vya abiria vitakuwa jumla 31 kutoka Dar es Salaam mpaka Makutupora Singida. Reli ya SGR imeshafanyiwa majaribio kama ambavyo unaweza kuona treni hiyo iliyokuwa ikipita ilikuwa ikifanya majaribio katika standard gauge railway, katika reli ya kisasa ili kuweza kuona utendaji wake. Wakati huo huo, sehemu nyingine zilizokuwa na usumbufu, basi Yapi Merkezi waliamua kulipua mafataki ili kuweka njia sawa, mradi uendelee kusonga mbele. Kampuni ya Yapi Merkezi ya kutoka nchini Uturuki ndiyo iliyoshika tenda hii. Kampuni hiyo ya kimataifa inatekeleza. Sehemu nyingine kunakoshindikana kulipua milima, basi kunachimbishwa maandaki kama ambavyo unaweza kuona maandaki yanapita chini ya milima, kunatobolewa chini kwa chini, kisha reli inapita chini kwa chini na treni zitakuwa zikitoboa zikiingia chini ya milima huko zinaenda kutokeza mbele. Yani mambo yanakuwa ni matamu kabisa. Kitu kinazama chini ya ardhi kinaenda kutokeza mbele na safari inaendelea. Nikwambie kitu kimoja, reli ya kisasa au standard gauge railway inatofautiana na reli ya zamani zilizokuwa zinaitwa metric gauge railway au meter gauge railway, yani MGR, wakati hizi zikiitwa SGR, standard gauge railway. MGR inakuwa na upana wa mita 1, standard gauge railway inakuwa na zaidi ya hapo. Standard gauge railway inaweza kuunganishwa na mfumo wa umeme na kuweza kufanya treni za umeme kwenda, lakini pia hata treni ya diesel katika SGR inaweza kutembea kwa kasi kubwa sana, kama wenzetu Kenya walivyojenga SGR. Hawajanunua treni za umeme, wamechukua za diesel, lakini zinazoweza kutembea kwa kasi, isipokuwa tu za kwetu zitatembea kwa kasi zaidi, yani kilomita 160 kwa saa, na kufanya umbali wa Dar es Salaam na Morogoro ambao unaenda mpaka masaa 5 sasa hivi kupungua kuwa chini ya lisali moja na nusu. Hapa unaweza kuona baadhi ya maandaki yakitobolewa chini ya ardhi ili kuhakikisha mambo yanakuwa sawa. Ni vitu vinavyochelewesha mradi lakini vinafanyika katika ubora wake. Madaraja zaidi ya 2341 yanatakiwa kujengwa kutoka Dar es Salaam mpaka Makutupora Singida. Vituo vya abiria 31 vitajengwa kutoka Dar es Salaam mpaka Makutupora Singida. Maeneo mengine kama baada ya Ruvu, hichi kituo cha abiria cha Ruvu tunategemea tuone kuna mto. Ule mto ambao tunauona tukipita kwenye magari pale Ruvu na kuona mitambo ya Dawasco ikivuta maji kutumia Dar es Salaam sisi tulioko huku, ule mto pia unapita porini huko.
Na reli inakutana nao. Kwa hivyo kuna daraja linajengwa na nafikiri umeweza kuona hapa. Daraja hili linalojengwa hapa kama ambavyo unaweza kuona ni kuhakikisha kwamba reli hii inakuwa ya kudumu. Kwa taarifa zilizopo ni kwamba Yapi Merkezi, kampuni ya kutoka Uturuki pamoja na sabu wake, inatakiwa kujenga reli ambayo itadumu kwa muda wa miaka 100 kabla ya kuhitajika kufanyiwa marekebisho, yani kubadilishwa upya. Kwa hivyo inahitaji kuwa na uimara unaojitosheleza, na actually zaidi ya trilioni 3 za Kitanzania si pesa ya mchezo. Kwa hivyo mradi lazima ueleweke, lakini tunategemea kwamba usafiri urahisishwe hasa kwa wakazi wa kanda ya kati na kanda ya ziwa. Lakini pia tunategemea bei za bidhaa zipungue kutokana kwamba usafiri wa treni unakuwepo na unakuwa wa uhakika zaidi. Na hasa baada ya makao makuu kuhamia katika jiji la Dodoma, tunategemea pia usafiri wa haraka wa wafanyakazi na viongozi wa serikali uwepo wa kutumia treni. Hivyo ndivyo itakavyokuwa Tanzania mpya, Tanzania yenye treni za umeme kwa mara ya kwanza. Nikuambie kitu kingine kuhusu hizi treni za umeme ni kwamba, na kuhusu kampuni ya Yapi Merkezi ni kwamba kampuni hii ina kila vifaa vinavyotakiwa pamoja na subs. Sehemu ambazo inadhani inakwama basi imechukua kampuni nyingine kama sabu kuhakikisha kwamba mradi unakamilika ndani ya muda uliopangiwa, yani miezi 36, na kuukabidhi kwa serikali. Wakati nikikumalizia kukueleza maelezo mafupi yajayo, nikukumbushe usisahau utakapomaliza kusikiliza kugonga like hapa chini ya video, lakini pia kusubscribe Jenafa TV kama bado. Ikiwa umependezwa na video hii basi gonga like, hujapendezwa gonga dislike, mimi nakubali tu. Lakini pia usiache kutuambia maoni, wapi hujapendezwa, nini hujapendezwa, nini unakikataa, nini unakubali na nini unasema maoni kwa serikali.